Barabara.
Mkuu, kuna sharti yote limevunjwa zidi ya hili?
Ndio.
Lipi tena?
Wayo. Una tatizo kubwa sana. Mwili wa marehemu umeingiliwa kimwili.
Ate?
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana.
Mbula rafiki yangu, haipaswi kuja kukaa pembeni wewe na kuanza kulia. Kilichotokea kimeshatokea. Tumuombe Mungu mama astiriwe salama kule nyumba yake milele.
Kidawa rafiki yangu, kinachoniuma ni mama yangu ameingiliwa kimwili.
Ameingiliwa kimwili? Basi rafiki yangu, basi pole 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 Mbula, basi najua inakuuma rafiki yangu, pole pole sana.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati, lakini kuna jamaa.
Bicheusi, mtani umeniita, ulikuwa unasemaje?
Nimekuita kuhusu swala la kuzika. Unamzika lini dada yako?
Bicheusi, swala la kuzika tutazika, si upo wewe, subiri. Taratibu ndo zinaendelea.
Tusubiri mpaka lini? Utakaa na maiti mpaka lini? Mtu amekufa hawezi ukamrudisha kwa binadamu tena, huyo ni marehemu.
Bicheusi, unajua mimi yani kichwa changu kimeshaharibika sasa hivi, unaona kutokana na msiba huu. Sasa naomba fanya subira. Kama swala la kuzika tutazika, wewe si upo? Shida yako nini?
Bebe zunyaga doge eke mnu wachaga.
Alafu unajua unavyozungumza zungumza kilugha mimi sikuelewi unamaanisha nini?
Umuntu wachaga ululida kubikesha nangu munumba basi tukugule mchere tuzuge.
Nasema hivi Bicheusi, umetaka kuzika, kaa uzike. Hautaki, nenda. Umeelewa vizuri kwa sababu utani mwingine unaoleta mimi mpaka kichwa kinachanganyikiwa sasa hivi bwana.
Igeshaga namwe lolo munumba ula watoka kwa uzuge ulie nyama.
Ndugu yangu, huu msiba una mauzauza, tena una mauzauza sana. Marehemu kuingiliwa kimwili?
Marehemu kuingiliwa kimwili? Hivi kweli jambo langu litafanikiwa?
Jambo gani tena?
Mzee Lugendo kaniagiza maji ya maiti.
Mzee Lugendo kwa kuagiza maji? Hata mimi Mzee Lugendo huyu huyu kaniagiza nywele za marehemu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe unafikiri tutashindwa kitu? Hatuwezi kushindwa kitu. Sisi kabisa tushindwe kitu sisi. Tuliagizwa nywele kule na huyu Mzee Lugendo. Tuliagizwa kucha na huyu Mzee Lugendo na tulifanikiwa. Nitakupo hivi?
Basi sawa, hamna shida. Hakuna jambo linaloshindikana.
Shoga yangu, hapa iwe isiwe, lazima tufanikishe. Yaani lazima na tutafanikisha. Tutafanikisha. Yaani tutafanikisha. Hatuwezi kumwangusha Mzee Lugendo. Sisi hapana. Twende.
Usifike msibani mwana.
Ujio wangu mimi hapa, kwanza la kwanza, bibi mkubwa yupo?
Hapana, mama ameenda kijiji cha pili.
Nadhani hiyo sio kesi kubwa kwa sababu Nia na mazumuni ni kwamba kama unavyofahamu kwamba mimi pale nimefiwa na dada yangu na siku kadhaa sasa. Kwa hiyo lengo langu nilikuwa nahitaji kwamba kwa ajili ya kunioshea maiti. Sasa naamini kwa sababu hiyo kazi mnaifanyaga wote, hata kama bi mkubwa hayupo, naamini kwamba wewe nilikukuta ndo kama bi mkubwa.
Sawa, haina shida. Acha nikajiandae basi twende.
Tashukuru kwa hilo.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati. Lakini kuna jamaa, macho yake ni baridi, anaota majumba kwa damu ya mzazi. Kijiji kinamjua na njaa ya haraka, mikono yake mitupu, mioyo yao inachemka. Anatafuta shauri, gizani anakutana na anayemcheka roho, anamwambia siri chafu.
Nilikuwa nahitaji maji.
Maji.
Usifike msibani ana
Kidawa.
Abe.
msikanyage kwenye kaya ya mauti.
Nilikuwa naomba ufanye mpango upate mtu mmoja ili mkachukue maji ya kuosha maiti.
Nime gizani, usifike ani mwana, usije sikanyage kwenye machozi ya mama.
Farida, nakuomba mara moja.
Mama kalala chumbani, pumzi zinapungua,
Naomba mjimize na wasubiria nyinyi.
Sawa.
wanashika mikono, anainua uso, macho yanawaka mwanga.
Kidawa,
Abe.
jambo letu nahisi linaenda kutimia. Maana mzee Lugendo kaniagiza maji, na leo hatimaye tumetumwa tuje kuteka maji ya kuoshea maiti. Kwa hiyo nahisi jambo letu linaenda kukamilika.
Shoga yangu. Yaani kweli kabisa. Wewe umeagizwa maji, mimi nimeagizwa nywele. Kama hivi ndo tunateka maji ya kwenda kuosha maiti. Shoga. Kiukweli, yani jambo letu linakamilika. Yani shoga yangu, ngoja niteke maji. Tuyapeleke huko yakoshewe maiti. Shoga yangu, maji tu yani maji umepata. Wewe maji umepata, mimi nywele nimepata. Jambo linakamilika. Sio, umenielewa?
Sawa.
Jambo yani mzee Lugendo atafurahi vibaya.
Hatuwezi kukuangusha.
Hatumwangushi. Shoga yangu, hatumwangushi mzee Lugendo. Mimi ninavyokuambia.
Kulikoni? Mbona unavuta kijani?
Yaani hili sio jambo la kawaida kabisa. Wakati natoka mule ndani Nakuja kukuletea wewe taarifa za kwamba nahitaji maji. Ile maiti ilikuwa fresh kabisa. Lakini cha kushangaza, naingia sasa hivi nakuta imevaa sanda nyeusi na imekaa kitako.
Ate!